Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani KWARARA Media Education Center, chini ya idara ya TEHAMA katika elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Usikate tamaa,
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Mpenzi msikilizaji, kujua haki na wajibu ni dira yako kijana itakayokuongoza kumudu kutatua changamoto hasa hizi za kielimu. Kabla ya kuamua kufanya maamuzi yasiyofaa kama utoro, kuiga tabia mbaya na mengi yasiyoendana na taratibu za ujanafunzi, kaa tayari kujifunza haki na wajibu wa mwanafunzi. Karibu.
Kwani hasa nikuulizeni wenzangu, sio wanafunzi hasa haki zetu ndo zipi?
Tuulize.
Kumbe wewe afadhali. Mimi sijui haki wala wajibu. Mimi naona nachanganywa tu.
Ukishazijua hizo haki zina umuhimu gani kwani? Mimi najua kwenda skuli tu ndo muhimu.
Taaluma.
Oh.
Naona husemi chochote. Kama unajua tuambie basi.
Mie nahisi kama kwenda skuli ni muhimu, basi haki na wajibu lazima atakuwa na umuhimu wake. Lakini hatufahamu tu. Ah, wacha nichemshe bongo kidogo.
Na ilikuwaje hasa? Umefikiria nini mpaka kuuliza swali hilo?
Unajua juzi nilipita sehemu watu wanabishana. Ndiyo, kuhusu haki na wajibu wa mwanafunzi. Lakini sikuisikia hata moja.
Na umedorora sana. Si ungesimama ukasikiliza kwa makini? Ah, bibi we, kuuliza si ujinga.
We ningelisimama, si ungeliniona kile kitoto kimbea.
We asa.
Nadhani tuna haki ya kujua maana maneno yote mawili, au vipi?
Sawa sawa kabisa.
Wazo zuri sana hilo.
Sawa sawa.
Maana sisi tunaenda tu skuli, lakini hatujui haki wala wajibu wetu.
Kweli. Jamani, mbona tunasokotana sokotana wakati njia rahisi zipo na nyepesi? Kwanza kila mmoja wetu afike nyumbani kwanza akaulize. Tukishindwa tukamuulizeni mwalimu wetu wa darasa au mwalimu yoyote. Na tukishindwa tena tukafungueni makamusi tusome.
Aha, wewe kweli taaluma.
Ndio.
Tusipoteze muda basi, twendeni.
Sawa, twenzetuni.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto. Haya, huyo anaingia ndani kama risasi na ni kwema huko?
Kwema mama.
Umefukuzana ng'ombe au? Hata kutusalimia basi.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Ma, tumepeana homework na wenzangu huko ndo nilikuwa naharakia nisije nikasahau.
Ah, homework gani tena? Ah, mimi macho yenyewe yashatangulia akhera. Mgoje babako. Kavua hizo fomu kwanza.
Ma, si jambo kubwa lakini dogo tu.
Ha, niulize kama nitaijua.
Nataka nijue haki na wajibu wa mwanafunzi mama.
Hapo kama paka umempa tonge ya ugari tena wa muhogo.
Kwa nini mama?
Si mngewauliza walimu wenu huko skuli? Mimi najuaje mwanangu mambo hayo?
Ma, hilo swala tumeulizana njiani vua wakati tunarudi skuli.
Ah, labda msubiri babako aje kukujibu, maana yeye kila kitu akimshindi.
Kweli.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto.
Taaluma.
Oh.
Vipi ile swala letu umepata jawabu lake?
Du, sikubahatika kupata jawabu sahihi. Nimepata vipande pande tu.
Labda Kabwe kapata.
Labda.
Lakini biafu huyo anakuja. Homa yetu itakuwa sasa hivi.
Yuko wapi?
Huyo hapo anakuja.
Ah, anakuja. Ha, ile pale.
Hamjambo.
Hatujambo mwalimu.
Marhaba.
Mwalimu.
Naam.
Tunataka kujua haki na wajibu wa mwanafunzi.
Twendeni darasani basi.
Haya, sawa.
Nyote mfaidike na wenzenu.
Haya,
sawa mwalimu.
Nyote simama juu. Kaza mguu. Heshima kwa mwalimu.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Haya, kaeni kitako.
Asante mwalimu.
Darasa limefyagiwa ili?
Ndio mwalimu.
Mbona kuna taka kule?
Mwalimu, ndazoa sasa hivi.
Nani zamu yake leo?
Mie mwalimu.
Haya, okota karatasi kule.
Sawa, ndakuzoa nachotaka kabisa.
Kabla ya kuanza somo letu, nimepata swali hapo kwa wanafunzi wenzenu. Nimeona lina umuhimu mkubwa kwenu nyinyi.
Sawa mwalimu.
Nataka mfikirie kwa umakini kabisa haki na wajibu wa wanafunzi, kisha mnambie.
Sawa mwalimu.
Mwalimu.
Naam.
Mimi nafikiri mwanafunzi ana haki ya kupata masomo na fani mbalimbali.
Ehe, na wajibu, ana wajibu gani?
Na wajibu wake ni kujitahidi kusikiliza walimu na kudurusu masomo yake.
Nzuri sana. Mmemwelewa mwanafunzi eh?
Ndiyo mwalimu, tumemwelewa.
Haya, nani mwingine?
Mwalimu mie.
Ehe. Taaluma hapo.
Mimi nadhani mwanafunzi ana haki ya kucheza. Lakini ana wajibu wa kutokupitiliza kucheza kwake.
Sawa sawa, nzuri sana.
Sawa sawa.
Na mimi najaribu mwalimu.
Ehe, dawa hapo.
Mwanafunzi ana wajibu wa kufika skuli mapema na kufanya usafi wa mazingira ya skuli.
Nzuri. Hebu rudieni alivyosema mwenzenu.
Mwanafunzi ana wajibu wa kufika skuli mapema na kufanya usafi wa mazingira ya skuli.
Safi sana. Safi sana. Na pia mwanafunzi ana haki ya kulinda usalama wake, lakini na yeye ana wajibu wa kulinda mwili wake na vifaa vyake. Ehe, mwanafunzi ana haki na wajibu gani?
Mwanafunzi ana haki ya kulinda usalama wake, lakini na yeye ana wajibu wa kulinda mwili wake na vifaa vyake.
Nzuri. Tupo pamoja eh?
Ndiyo mwalimu.
Haya, nyingine isikilizeni kwa makini hiyo.
Sawa mwalimu.
Mwanafunzi ana haki ya kupewa heshima yake ya kiutu, lakini na yeye ana wajibu wa kujiheshimu, kuheshimu walimu na kumheshimu mwanafunzi mwenzake. Rudieni kwa pamoja.
Mwanafunzi ana haki ya
kupewa heshima yake ya kiutu, lakini na yeye ana wajibu wa kujiheshimu, kuheshimu walimu na kumheshimu mwanafunzi mwenzake.
Nzuri sana. Halikadhalika, mwanafunzi ana haki ya kupewa mapumziko, lakini na yeye ana wajibu wa kutumia vyema mapumziko yake, na pia ana wajibu wa kudumisha usafi wa mwili wake. Ehe, rudieni.
Mwanafunzi ana haki ya kupewa mapumziko, lakini na yeye ana wajibu wa kutumia
vyema mapumziko yake, na pia ana wajibu wa kudumisha usafi wa mwili wake.
Nzuri sana. Jipongezeni kwa makofi matano makubwa hivi.
1, 2, 3, 4, 5.
Sawa. Hizo ndiyo baadhi ya haki na wajibu ya mwanafunzi. Tumeelewana?
Ndiyo mwalimu.
Na kuombeni sana mzizingatie na mzitekeleze.
Sawa mwalimu, sawa.
Ili mdumishe nidhamu na heshima katika kujifunza.
Sawa mwalimu.
Sasa tuendelee na somo letu la leo.
Asante mwalimu.
Asante sana.
Mpenzi msikilizaji, upo usemi maarufu wa wahenga unaosema haki na wajibu ni watoto pacha. Natumai kipindi cha leo kimekusaidia kuzitambua haki zako na pia wajibu wako. Ni jukumu lako sasa kuhakikisha unatekeleza wajibu wako ipasavyo ili upate haki zako. Fuatilia mfululizo wa kipindi cha Tuwe Nawe ili ufaidike. Kwaheri.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto.
Iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.